Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Ninakukaribisha tutengeneze logo ya kawaida kabisa hapa yesayasoftware.com. Mbele yangu kuna logo ambayo tayari nimeitengeneza na ningependa nikuoneshe hatua nilizopitia mpaka kufikia hapa. Na kwenye kipindi hiki tutatumia Adobe Illustrator na sio Adobe Photoshop kama labda ulivyofikiria. Tofauti kati ya Adobe Photoshop na Adobe Illustrator ni kwamba Adobe Photoshop ina deal na pixel based images, wakati Adobe Illustrator ina deal na vector images. Tofauti ya hizi image mbili ni kwamba pixel based huwa ina kawaida ya kupoteza ubora wake kadri unapoikuza ile picha. Lakini kwenye vector images, hata kama ukiikuza namna gani, hiyo picha itaendelea kutunza ubora wake. Nitakuonesha hiyo kitu kwenye Adobe Photoshop. Niko kwenye Adobe Photoshop na nimeiweka image ambayo nimeitoa kwenye Adobe Illustrator. Na kama unavyoona, nikiendelea kuikuza hii image utaona inapoteza ubora kwenye angle na kuonesha alama ya chenga chenga, ubora unaanza kupotea. Sasa ikienda ukubwa zaidi utaona hili tatizo linakuwa kubwa sana. Nitarudi kwenye Adobe Illustrator. Hapa kwenye Adobe Illustrator, hata nikiikuza hii image utaona ubora unabaki vile vile, na ndo hii sababu kwa nini utengeneze logo yako kwenye Adobe Illustrator na sio Adobe Photoshop. Tuanze sasa kutengeneza logo yetu. Nitaenda kwenye file kisha nitabonyeza new na nitaipatia jina faili hili, nitaita logo, kisha nitabonyeza okay. Faili letu limefunguka. Moja kwa moja tuanze kutengeneza logo yetu. Nitarudi kwenye logo ambayo imekamilika tayari na nitaanza kukuonesha, nitaanza kutengeneza hizi duara, duara la nje na duara la ndani. Ndio hatua ya kwanza tutaifanya. Sasa tutaanza kutumia ellipse tool ambayo tunaweza tukaipata hapa kwenye toolbar. Nitabonyeza hapa na nitaenda kuiona ellipse tool ambayo ndiyo tutaitumia kutengeneza duara. Sasa ili upate duara, kama unavyoona, nikianza kutengeneza duara litakuwa haliko sawa. Itabidi ushike shift huku ukidrag. Nitafuta hii step. Nita draw huku nimeshika shift na duara langu mpaka ambayo sehemu nitakuwa nimelizika. Nitaishia hapo. Nitasogeza katikati vizuri, na hatua inayofuata nitaweka rangi ambayo nimependelea iwepo hapa ndani. Na kama tunavyoona hili hapa duara, hii ni stroke. Hapa ndani hakukuwa kuna rangi yoyote. Nitafanya hivyo. Nitakliki kisha nitaenda kwenye stroke color na nitachagua rangi hii hapa. Nitapandisha stroke mpaka nikiona imefikia kiasi kizuri. 10 au 12, 10 ni nzuri zaidi. Hii ndo tayari tumeiweka. Sasa ninataka duara jingine ambalo duara hili la hapa ndani. Nitachoraje? Tayari hapa nina duara. Nitachotakiwa kufanya, nitakopi kisha nitapaste juu yake. Kutakuwa kuna layer mbili manake. Nitabonyeza Control C kisha nitabonyeza Control Shift V kwa kupaste juu ya duara lililopo. Na nikienda hapa kwenye layer, unaweza kuona nina layer za duara mbili, hii na hii. Kwa hiyo nikirudisha inarudisha la juu, hapa liko la chini. Nitarudisha, nitafunga hii panel. Kisha nitakliki hapa na nitashika Shift na Alt ili nipunguze kwa viwango sawa. Nitashika kisha nitadrag mpaka eneo ambalo nitajiridhisha lile neno ninaweza kuandika hapa. Nitaongeza kidogo. Nitaongeza kwa kushika Shift na Alt, nitapunguza mpaka hapo, nafikiri panatosha. Baada ya kufanya hivyo sasa nitaweka rangi ya ndani. Nitakuja hapa juu, nitabonyeza arrow kisha nitajaza rangi pale katikati. Unaweza kuona hatua ya kwanza imekamilika kama tulivyofanya hapa. Hatua inayofuata nitaweka hizi stars kwenye maeneo mawili. Nitarudi pale kwenye tools ambako tuliipata ellipse tool na nitaona kuna star tool. Nitachora star ndogo tu hapa pembeni, kisha nitabonyeza kwenye move tool na nitadrag ile star hadi eneo la katikati. Na kwa sababu ni kubwa kidogo, actually nataka niondoe hii stroke iliyopo hapa.
Nitakuja hapa kwenye rangi, kisha nitasema sitaki kuwa na stroke kwenye hili eneo, na unaweza kuona imejaribu kufiti, lakini nitapunguza kidogo tena. Nitashika shift huku nikidrag kwenda ndani na nitapata star yangu nzuri. Nita copy hii star na kuileta upande wa pili. Kwa hiyo nitashika alt, kisha nitaanza kumove pia nitabonyeza shift ili niwe katika size moja, nisichanganye changanye. Ukishika shift inakupeleka kwenye mstari mmoja ulionyooka. Okay, mpaka hapo. Naona tumekamilisha hiyo hatua. Hatua iliyobakia ni kuandika haya maneno yakamilishe logo yetu. Tuanze na lipi? Nitaanza na hii. Hii itakuwa ni hatua ya mwisho kabisa. Sawa. Kwa hiyo kuandika hivyo ni kazi kidogo, lakini si kazi. Kila kitu kimeshawezeshwa kwenye Adobe Illustrator. Nitakopi hili duara la katikati. Kisha nitakopi hili duara la katikati, nitabonyeza Control C. Kisha nitapaste juu yake kama tulivyofanya mwanzo, Control Shift V. Pia nitaongeza ukubwa, lakini kumbuka unatakiwa kushika Alt na Shift. Nitafanya hivyo na nitapanua kidogo tu mpaka eneo hilo hapo. Nadhani panatosha. Baada ya kufanya hivyo, nitaenda kwenye Type Tool, na hii Type Tool tunaiona iko hapa. Nitabonyeza moja kwa moja, kisha nitaenda kwenye Type on the Path. Nitakliki hapo na nitakuja kuanzia hapa. Nikikliki hapa, ile rangi yote imeondoka na imeniachia path niandike. Nitaandika title ya logo yetu. Baada ya kufanya hivyo, nitachagua fonti ya hili neno kwa ku-highlight ili eneo lote. Fonti iliyotumika pale ni Impact, na nitachagua hiyo, kisha nitaongeza ukubwa kidogo mpaka ambapo itakuwa imetulia zaidi. Ongeza, okay, nadhani hapo panatosha. Kisha nitapeleka hili neno katikati ya logo yangu, na ili rangi ziwe zinafanana kidogo na logo, itabidi nichague rangi ambayo nimeiweka hapa. Kwa hiyo nitahakikisha nimeselect haya maneno na nitaenda hapa kwenye rangi na kuweka rangi ambayo ipo kwenye logo. Nita double click, naona haijakaa katikati vizuri, nitasogeza hapo mpaka hapo, nadhani panatosha. Hatua iliyobaki ni kuweka lile neno la hapa chini. Nitafanya hivyo, nitachora, nitatumia pen tool kwa sababu hii ni tofauti kidogo. Maneno yanatakiwa yaandikiwe kwa juu kama unavyoona hapa. Maneno yanatakiwa yaandikiwe kwa juu na sio kwa chini tena. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitaenda kwenye type tool, nitatumia pen tool na nitakliki hapa, alafu nitaenda kukliki na hapa mara ya pili. Kisha nita drag kwenda juu ili kuchora huo mstari. Nadhani panatosha. Baada ya kufanya hivyo, nitatumia type on tool kama tulivyofanya mara ya kwanza. Type on path nitaweka hapo, kisha nitaandika, nitabadilisha kwanza font yangu. Font hapa tutumie Open Sans Light Italic, na tutapunguza size labda kwenye 20. Kisha nitaandika ile neno la chini link. Nitahakikisha maneno yote ni herufi ndogo. Okay, nadhani ni madogo lakini nitayakuza kidogo. Nitakuza nadhani mpaka 30 panatosha. Nitasogeza katikati, nadhani panatosha. Na pia nitabadilisha rangi iendane na rangi ya logo yetu. Hatua imebaki moja tu ya mwisho, kuandika lile neno la hapa katikati. Nitafanya hivyo. Nitachukua type tool, kisha nitaandika pembeni afu nitaidrag katikati. Kwa hiyo nitabonyeza hapo, nitaandika herufi Y, nitaandika herufi Y kwa herufi kubwa. Kisha nitaenda kuchagua fonti ambayo inatakiwa itumike hapo. Na fonti inayotakiwa kutumika hapo ni Kunsta. Kunsta Script. Nitabonyeza hiyo na size yake nitaipeleka juu zaidi kabisa, 500 point. Baada ya kufanya hivyo, nitashusha eneo la katikati ili nione inashika vipi. Nadhani hapo panatosha. Natakiwa niliklik hilo neno na kubadilisha rangi yake na iwe rangi nyeupe.
Nadhani tunatakiwa tu resize kidogo. Nitashika Alt na Shift kisha nitapunguza kidogo na nataka hii ipite nje kidogo. Okay, hapo. Hongera sana kwa kufikia hatua hii kama uliambatana na mimi. Hii ni logo tuliyoitengeneza ndani ya muda mfupi kabisa. Naamini ukitulia unaweza ukatengeneza kitu kizuri kabisa. Usikose kuungana nami kipindi kijacho hapa yesayassoftware.com.